Na mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni msemaji ama meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sports, Bwana Ahmed Ally, akiwa yuko hapa tayari kwa ajili ya kuchangia damu, na kama ambavyo unashuhudia hapo kile ambacho kinajitokeza, na ndivyo ambavyo unaweza kushuhudia hapo namna ambavyo kile ambacho kinajitokeza hapo. Semaji la CAF Ahmed Ally akiwa ametulia anaongoza kwa mfano. Wanasema mara zote kiongozi bora ni yule ambaye anaongoza kwa mfano, na unaweza kumshuhudia hapo akiwa anaongoza kwa mfano kwa kuwaongoza wana Simba kuweza kuchangia damu, akiwa anapiga stori mbili tatu na mmoja kati ya mashabiki wa Simba pia ambaye naye vile vile yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Unaweza kushuhudia ni zoezi zuri kabisa kabisa, kurejesha kwa jamii, ikiwa ni wiki ya Simba, Simba Week, kuelekea kilele cha wiki ya Simba ambacho kitakuwa ni Agasti 8 mwaka huu 2022. Na Ahmed Ally mwenyewe yuko hapa, atatuambia pengine experience yake ya namna ambavyo mambo yanakwenda, manake wapo wale ambao wanaogopa na nini. Atatuambia walau dakika moja tu kidogo hivi, atatuambia experience yake imekuwaje. Semaji, vipi kaka?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wanasema kiongozi bora ni yule anayeongoza kwa mfano, na wewe unaongoza kwa mfano.
Ya, ni wiki yetu na leo ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu, kwa hiyo huwezi tu kuwahamasisha watu alafu we mwenyewe haushiriki ama hauhusiki. Kwa hiyo ukiongoza kwa mfano inakuwa ni bora zaidi na inakuwa ni vema zaidi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanasimba na mimi kwa maslahi ya watu wa Tanzania imelazimu na mimi vile vile kutoa damu yangu kwa ajili ya watu wengine.
Na kuna wale ambao wana hofu. Ahmed, vipi unajisikiaje?
Ni bulbul tu. Yani maisha ni mazuri tu, yani hakuna tofauti yote ambayo unaisikia. Ni ile sindano wakati inaingia tu ndio inauma, lakini baada hapo kila kitu kinakuwa kiko kama kawaida.
Maana yake ukitoka hapa unaendelea kuwapelekea pumzi ya moto unstoppable.
Tena ndo ninakuwa nimezidi kwa sababu tayari nimeshawapatia damu. Kwa hiyo kinachotoka hapo ni kuwapelekea pumzi ya moto mpaka wajute.
Basi mimi nikuache uendelee na zoezi la maana kabisa.
Zoezi muhimu kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za damu salama. Unajua unaweza ukachukulia kama zoezi fulani jepesi hivi, lakini lina umuhimu mkubwa sana. Damu ni kitu sensitive sana kwenye mwili wa binadamu, na ukiona watu wanakuja kama hivi kujitolea, maana yake unahitaji kuwashukuru sana. Ni kitu muhimu, na sisi kama Simba ni lazima tufanye mambo muhimu kwa ajili ya jamii yetu.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.
Naam, huyu ni Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba, ukimshuhudia hapa akiweza naye kuendelea na zoezi la kuchangia damu. Anafanya yeye ni kiongozi, anaongoza kwa mfano. Unaweza ukashuhudia upande mwingine namna ambavyo tayari watu wengine wamejitokeza hapa, mashabiki mbalimbali wa Simba wakiendelea na zoezi hilo la kuchangia damu, na hakika ni jambo ambalo ni mfano wa kuigwa, ni jambo ambalo bila shaka ipo haja kwa wanasimba na Watanzania wote kuendelea kujitokeza na kufanya hiki ambacho kinafanywa kuelekea siku ya Simba, ikiwa ni mwendelezo wa wiki ile ya Simba ambayo imekuwa ikijumuisha matukio mbalimbali ikiwemo matukio haya ya kijamii ambayo yanalenga zaidi kurejesha kwa jamii ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Yuko ndugu mwingine pale ametulia, naye ameshika kifaa anasubiria tu zamu yake iweze kufika na kuona kile ambacho kitajitokeza. Na upande huu pia taratibu nyingine za kawaida zikiwa zinaendelea na mipango yote kuhakikisha inakwenda vizuri. Unaweza ukaona mashabiki mbalimbali wakiwa wanajaribu kuingia hapa, wanasogea na kuingia kwa ajili ya kushuhudia juu ya kile ambacho kinaendelea kufanyika hapa. Na huu ndio ukubwa wa Simba yenyewe, ikiwa ni wiki hiyo ya Simba kuelekea Simba Day, na kama ambavyo unafahamu kwamba Simba Day inataraji kufanyika, kilele chake ni tarehe 8 Na juu ya kile ambacho kinaendelea hapa tutajaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki kama ambavyo tumekuwa tukizungumza naye.
Wakati zoezi zima linaendelea kuchangia damu, changia damu okoa maisha. Usisahau tiketi zinapatikana hapa hapa kuelekea siku ya tarehe 8 Simba Day.
Yupo mwana Simba mmoja hapa na yeye tutamsikia, atatuambia nini ambacho kimemfanya aweze kujitokeza na kuja kuchangia damu kama ambavyo klabu yake imeweza kutoa maagizo.
Ukifika hapa unachangia damu na tiketi inapatikana hapa hapa. Mashabiki wa Simba, tuje tuchangie damu kuokoa maisha. Kama unavyomuona vile
Bana, mambo vipi?
Salama kwema kaka?
msemaji wetu wa kimataifa, msemaji wa
Kwema?
Salama se.
kafu Ahmed Ally, naye
Na umejitokeza bana kwa ajili ya kuchangia damu, hongera sana.
Asante ndugu yangu.
anahamasisha kuchangia damu.
Na wewe unajiona vipi unapokuwa sehemu ya jamii na kurejesha kwa jamii?
Utakuwa mshabiki wewe na mimi, tuje hapa tuchangie damu kuokoa maisha ya watu wengine.
Sasa najisikia vizuri sana maana nakuta ni kama shabiki wa Simba ni moja kuchangia siku ya damu leo.
Na tiketi za kuelekea tarehe 8 Simba Day zinapatikana hapa hapa.
Unachangia hapa damu, pembeni yako msemaji wako Ahmed Ally, unajisikiaje?
Anajisikia furaha na mimi najisikia kama msemaji wa Simba.
Na wewe unajiona?
Kama msemaji wa Simba.
Anawapelekea pumzi ya moto.
Ya, yani mapema tu asubuhi yani.
Unstoppable kweli?
Baba huu moto moto kweli ndio yani ndio gari limewaka kweli yani.
Wewe Simba Day unaipatia picha itakuwaje?
Simba Day se itakuwa ya pekee, itakuwa kiajatokea. Yaani siku hiyo yani itakuwa ni ya aina yake yani.
Nini unahisi kitakuwa kivutio zaidi?
Kivutio zaidi maingizo mapya ya wachezaji. Nimefurahi kusikia watu wameingia kina Otara, wengi nasikia kina Okwa kwa njia wanakuja, kuona furahi kusikia hivyo.
Bwana, mimi nakushukuru sana na kila la heri kwa ajili ya zoezi.
Asante kaka.
Na huyu ni shabiki wa Simba ambaye tumezungumza naye na yeye hapa akiwa anasubiria muda wake na yeye aweze kuchangia damu. Kwa hivyo zoezi linaendelea hapa la uchangiaji wa damu. Unaweza ukashuhudia baadhi ya watu ambao wako hapa na wao wanashuhudia juu ya kile ambacho kinaendelea, na pengine utazungumza nao mmoja mmoja, watuambie vipi baada ya hawa na wao watafuata ama vipi kutokana na kile ambacho kinaendelea hapa. Unaweza ukashuhudia upande mwingine huku wale ambao wanaendelea kununua tiketi pia zoezi linaendelea hapa, watu wananunua tiketi, mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mimi ni mwamuzi wa kati Asha Kabuga ndiye ambaye yuko nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV, na sisi tunazungumza michezo muda huu, tukizungumza michezo kutoka katika moja ya shughuli za wiki ya Simba kuelekea siku ya Simba maarufu zaidi ikifahamika kama Simba Day, ikiwa kwa mwaka huu 2022 kilele chake ni Agasti 8 pale uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.